Kabisa. Bwana Kefa Kayombo ni mwamuzi ambaye umemtazama kwenye mechi kadhaa hivi Hans Rafael, na mechi za Simba pia zinaibua hisia sana anapochezesha yeye. Pengine unaweza kumzungumziaje Kefa Kayombo?
Kwanza unajua tu wakati dabi iliyoahirishwa tulikuwa tunatoa maoni kwamba nani mwamuzi bora kwa sasa.
Yeah. Yeah.
Maoni ya watu wengi ilikuwa ni Mohamed Arajiga.
Kabisa.
Sahi Ahmed Arajiga.
Ahmed Arajiga.
Yeah.
Nadhani kwa sasa ukiniuliza mwamuzi mbovu kwenye ligi ya Tanzania, mbovu kupita wote, ni Kefa Kayombo.
Yeah.
Yaani kama ambavyo Arajiga tunampa namba 1, Kefa Kayombo ni wa mwisho kabisa.
Mm.
Kefa Kayombo anaharibu ligi yetu na nadhani anatakiwa kuchunguzwa. Kuna shida sehemu.
Mm.
Hayuko sawa.
Hayuko sawa. Kilichotokea Ijumaa, aliharibu siku za wanamichezo wengi Tanzania na Afrika kiujumla.
Mm. Yeah.
Maamuzi mengi hayakuwa sawa.
Maana niliona ile clip imetembea mpaka Nigeria huko. Kuna jamaa mmoja Nigeria anatoa taarifa za mpira Afrika,
Uliona eh?
Mm.
kaizungumzia hii mechi.
Of course.
Lakini Hans inawezekana mkaa mna
Talking point ilikuwa ni Kefa Kayombo.
Lakini base ya yule mtu mimi sikuona kitu chochote cha ajabu.
Anyway, ngoja mimi nimalize.
Uliona ile clip na wewe?
15 minutes kuongezwa na kile kilichokuwa kinatokea uwanjani.
yeah.
Mimi ngoja mimi nimalize kuzungumza, ni wakati wangu.
Hizo no base.
Ndio.
Kefa Kayombo, tukianza na mechi ya juzi, maamuzi makubwa mawili ya ovyo ambayo yalitokea.
Yeah.
Binafsi sikuona penalty halali kwenye zile penalty mbili ambazo walipata Simba.
Mm. Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu mimi, penalty ya kwanza, ukitazama mpira ambao ulipigwa na Zimbwe, cross ilienda kugusa hapa kwenye kifua cha mlinzi.
Yeah. Mm.
Baada ya hapo, I don't know kama mpira ulikwenda kugusa kwenye mkono au vipi, lakini mpira contact ya kwanza ilikuwa ni kifuani.
Yeah.
Sheria zinazungumza vipi? Mpira ukigusa kwenye kiungo tofauti na mkono and then ukaenda kwenye mkono, sio foul. Haikutakiwa kuwa penalty kwa namna yoyote ile. Ule ni wizi wa wazi wazi.
Mm.
Na ukitazama game, Mashujaa walikuwa wako mbele goli moja. Tunazungumza sio dakika 66.
Yeah.
Penalty imetoka. Binafsi penalty ya pili nimetafuta, sioni nyuma wala mbele ile penalty ya pili.
Mm.
Sitaki kuzungumzia zaidi masuala ya dakika kwa sababu mimi sikujua ni muda gani ambao ulikuwa wasted.
Yeah.
Hiyo siwezi kuizungumzia kwa sababu mwamuzi wa mezani alikuwepo, alikuwa anahesabu dakika ambazo wasted.
Mm.
Tuliona kipindi cha kwanza zimeongezwa 6 zimekwenda mpaka 9, kipindi cha pili zimeongezwa 15 zimekwenda mpaka 19.
Mm.
Sijui watanisaidia ambao walikuwa na calculate muda ambao uliharibika.
Yeah.
Lakini kuna matukio mawili ambayo kwangu mimi yalikwenda kuharibu ile game.
Na hii inaonyesha ishara tosha kabisa mechi ya juzi Simba amebebwa.
Binafsi Kefa Kayombo amewabeba Simba.
Mm.
Hiyo ndo definition. Of course lazima tuzungumze kusaidia mpira wetu.
Yeah.
Na nimezungumza Kefa Kayombo ndo mwamuzi mbovu kwa upande wangu mimi.
Yeah.
Kefa Kayombo ndo alichezesha mechi ya Simba na JKT.
Yeah.
Ndo alitoa penalty. To me ni penalty sahihi, ingawa ilikuwa na mambo mengi. Kwangu mimi ilikuwa ni penalty sahihi ya JKT, ile mechi na JKT.
Yapi hayo? Yapi hayo? Mambo mengi yapi?
Maneno yalikuwa ni mengi, yani ilikuwa ni controversial ile penalty.
Yeah. Lakini ilikuwa sahihi.
Lakini kwangu mimi nilikiri kwamba ile ilikuwa ni penalty dhidi ya JKT ya Kapombe.
No. Yeah.
Kefa ndo alichezesha mechi ya Simba na Tabora.
Mm.
Akatoa penalty ya Elie Mpanzu ambayo ilienda kuimpact mchezo. Haija miaka 1000 ile sio penalty.
Mm.
Kefa Kayombo mechi ya Simba na Coastal Union ya kwanza 2-2.
Yeah.
Coast wanaenda kushambulia shambulizi hatari la kufunga goli. Kefa Kayombo anapuliza kipenga, anamaliza game.
Sasa mwingine atakwambia kwamba muda ulikuwa ushafika wa kumaliza mechi.
Unatakiwa apulize filimbi, unatakiwa upulizie wapi?
How? Ile shambulizi watu ilikuwa shambulizi hatari.
Mpira unamalizika wakati wowote isipokuwa kwenye penalty tu.
So to me
Kama kuna penalty inapigwa, mpira huwezi kumalizika.
Yeah.
Lakini jambo jingine lolote mpira unamalizika.
No, no.
huyu ndo mwamuzi ambaye amekuwa na matukio mengi ya ajabu.
Yeah, kwenye hilo nakubaliana na wewe.
Amekuwa na matukio ambayo Yanauchafua mpira wetu.
Yeah. Mm. Ameimbwa sana katika vitu negative yeah.
Ameimbwa sana. So hivi vitu ukizungumza hivi, kwa sababu mashabiki wa Simba lilikuwa upande wao, watamtetea, watakuja kukushambulia wewe unayezungumza.
Yeah.
Lakini next time likitokea linawaumiza wao, ndo atakuja kuona hichi ambacho tunakizungumza.
Na mkali wakati nani, naomba kuna swali ambalo tulimuuliza mzee wetu hapa, of course amelijibu, lakini bado tuna maswali mengi ambayo hata sisi tunaweza tukajiuliza hapa na wanamichezo.
No. Yes. Nasra Hamdun. Okay.
Nitangoja natafuta wale ambao wamekuwa wakijirudia kuchezesha mechi za Simba. Nimeshapata za wanao officiate zaidi mechi za Yanga.
Yeah.
Arajiga amechezesha mechi 6 za Yanga. Nasor Mwinchui amechezesha mechi 5 za Yanga. Abdalla Mwenye Mkuu mechi 4 za Yanga. Sad Mrope mechi 4 za Yanga. Unaelewa eh?
Hao ni marefa wanne wamechezesha jumla ya mechi karibu 20.
Karibu 20.
Hii ni mpya hii. Hii ni mpya au ile ya
Hebu
Hii mpya mzee.
anza upya.
ni mpya?
Anza upya. Arajiga 6,
Nasoro Mwinchui 5, Mwenye Mkuu 4, Sad Mrope 4.
11 hizo, 15, 19, mechi 19 waamuzi wanne.
Mechi 19 waamuzi wa 4. Sasa unajua tupeleke hili kwa wachambuzi na wakati natafuta hao ambao wanachezesha mechi za Simba, kwa sababu hapa kuna waamuzi ambao
Yeah. Yeah.
Wasimba nikupe.
wataji kama unao hapo, na hata hao ambao tumewataja kwenye mechi zingine zinazokuja mbele wamo kwenye orodha ya kuchezesha mechi za Yanga na za Simba baada ya mechi ya JKT na mechi zinazofuata.
Wasimba
Ndio doubt ya watu kwamba mwenyekiti amesema inawezekana wanafuata vizuri sheria, lakini wanapokuwa wanajirudia,
Yeah.
yeah.
ukifanya hata kosa ambalo linaweza likawa ni kosa la kimichezo, watu wakakutengenezea mazingira.
So, swali lako la msingi Juma ni lipi?
Mfano kama swali langu la msingi hapa, tuna waamuzi wangapi kwenye ligi yetu?
Yeah.
Wasimba nikutajie ambao wamechezesha mechi ya Simba kuna Shomari Lawi
Wataji.
Ngapi kachezesha?
hapa naziona 3, Kefa Kayombo mechi 4, Omari Mdoe naona mechi 2,
3, 7, 9.
kuna Mwanchui na Soro Mwanchui chezesha mechi
Sio Mwinchui.
Mwinchui.
Mwinchui chezesha mechi ya Simba na Tabora.
Moja yani.
Alafu Amina Kyando naona mechi 1, Tatu Malogo mechi 1, Katanga Hussein chezesha mechi ya Pamba na Simba.
Moja. Moja.
Moja.
Esther Dalabeti naona mechi 1, Elisasi naona
Moja.
Sio, nadhani hapo
mechi 1.
Sasa hao unawataja ni moja.
Sasa mechi moja nafikiri hawana mchezo.
Hapa Simba wanao
manake hapo Juma amehesabu waamuzi wanne ambao wamechezesha mechi 19.
Mechi 19.
Ligi na mechi 30. You have 19 matches officiated na marefa wanne.
11 zimebaki.
Kwa hiyo kwa hesabu kama hizo inawezekana hizo 11 nazo, kwa sababu simuona Arajiga 6 na huyo uliyemtaja aliyefuatia 5.
Mwinchui 5.
Kwa hiyo hizo 11 zingine zinaweza kupigwa na watu wawili
Na wengine wawili 4 4. Maana yake ni kwamba waamuzi wengi wanajirudia kwenye mechi za Yanga kuliko za Simba.
sure.
Na moja kati ya waamuzi na hili
Si kwa sababu kuna mtu ana 6, mwingine ana 5, mwingine
Ana 5.
na wawili wana
Na huyu
ana 4,
4.
mwenye 5
ana 4. Na huko kwa Simba mtu mwenye nyingi kwa mujibu wa Hans
3.
Ni 4, ni 3.
ana 3.
Yeah.
Ana 3.
Na huku kwenye
Waliofuata ni 2,
Ni 4.
4 Kayombo
1, 8.
Kefa Kayombo ana mechi 4.
Ana mechi 4.
ana mechi 4.
Sasa kama kuna watu na mechi 6, 5, na nikwambie huyo mwenye mechi 6, mechi 2 zote za JKT.
no.
Zote mbili nyumbani na ugenini kachezesha yeye. Arajiga tumekutana naye kule wakati tunapigwa goli 2. Tukaja naye nyumbani tukakutana naye yeye tumewekewa tena. Tukachukua pacha.
Sasa kuna huyu Mwinchui.
Sasa ndio maana swali langu lilikuwa linakuja hapo hapo, japokuwa swali lako la msingi limalize, alafu mimi nitakuja kuongezea.
Ndio.
Juma, swali lako wewe umeuliza tuna waamuzi wangapi?
Unajua
Na waamuzi wangapi na kwa nini hao ni wengi kwa nini?
Of course waamuzi ni wengi. Idadi hapa tuwezi kusema ni wangapi exactly, ni waamuzi ambao wale wote wanaoitwa
Wanafika 30.
wanafika. Wanafika mtoto wanafika. Wanafika. Na unajua hapo tunawaangalia sisi, tunawaangalia zaidi wale wanaofanya maamuzi ya moja kwa moja ya katikati ya kiwanja.
Yeah.
Lakini ukienda kwenye wale ambao washika vibendera utakuta pia wanajirudia.
Ni kweli, yeah.
Wanajirudia sana tena.
Kama huyu nani amemtaja kuna wa kike huyu anaitwa nani?
Kuliko
Amina Kyando.
Adalbeti au
Amina
Amina.
Kio
Kyando sio mwamuzi wa pembeni, ni mwamuzi wa kati.
Ni wakati
Yeah. Kyando ni mwamuzi wa kati. Ni central referee. Au waliotajwa wote ni central referees.
Kuna wa pembeni hapa nadhani kuna, nasema kuna mwamuzi mmoja wa pembeni jina ni wa kike.
Hakuna wa pembeni hapa.
Jina limenitoka kidogo.
Au ni Neema.
Na
Anajirudia sana na yeye.
Neema Mwambashi.
kama Jafet Smart kama atachezesha mechi ya leo ya Simba, naye atakuwa anakamilisha 3 kwa hii list ambayo nimetumiwa sasa hivi. Ashachezesha mechi 2 za Simba.
Okay. Mwinchui naye bwana mechi za anawabeba Yanga Mwinchui.
Yani the issue ni nini? Yani the issue ni nini?
Mwinchui.
Unasikia hapo Mkai? Unasikia hapo?
Yaani huyu Kefa Kayombo akichezesha mechi za Simba lazima utasikia zogo.
Na Omari Mdoe.
Mwinchui akichezesha mechi za Yanga.
No, the issue ni nini? Unasikia hapo? Unasikia hapo Mkai? Yani issue ni kwa nini Simba wana waamuzi wao na Yanga wana waamuzi wao. Yani hapo kuna nini yani?
Si ndoa kubwa.
Kwa nini waamuzi wa Simba na Yanga yani wamejitenga?
Ndoa kubwa.
Kitu kimoja hapo, kama tunaamini Nasoro, tunaamini Ahmed Arajiga ndio mwamuzi bora kwenye nchi.
Ndio jemedari. Ndio.
Ndio.
Mbona hatujamuona kwenye mechi ya Simba?
Ndio.
Tumemuona kwenye mechi za Yanga peke yake. Kwa nini uko kwenye kujirudia? Ni mechi moja nafikiri ya ligi.
Alikuwa anapangwa dabi
Ya ligi.
ya nani?
Ya Simba.
Mechi ya kwanza ya ligi si inafungwa, no, alikuwa Kayombo. Alikuwa Kayoko.
Kayoko kwenye dabi.
Kayoko. Kwani Kayoko ilikuwa mechi ya nini? Sio ya nani?
Mechi ya dabi ya
Sio ya dabi.
Dabi.
1-0
Ya ligi.
Kayoko kachezesha dabi ile
ya ligi.
Ya ligi.
mpaka Jumatatu yake wazee wakatoka
Ngao ya Jamii alichezesha nani?
Arajiga.
Arajiga.
wakataka tamko kutoka kwa rais.
Ngoja, mimi nataka kusema kwenye ligi hatujamuona Arajiga akitajwa hata kwenye mechi moja ya Simba.
Yeah. Yeah.
Na yeye ndo mwamuzi bora, sio?
No.
Yaani yeye anakuwa mwamuzi bora kwenye mechi za Yanga peke yake.
Inawezekana Simba wanamkataa, maana unajua kwa
Mtaki.
Yaani kwa hiyo timu inakataa waamuzi, ndio?
Lakini alichezesha Simba na Azam.
haishindikani.
Simba na Azam alichezesha Arajiga.
Mbona hatujamuona kwenye list anayosema ya mtu mmoja?
Simba na Azam, Yanga na Azam.
Sasa wachezaji marefa waliochezesha mechi moja moja wako
Na Simba na Azam wametoka sare.
Na Yanga na Azam pia alichezesha nani Arajiga.
wengi.
Amechezesha Simba moja.
Yaani ni mwamuzi mmoja ambaye ameapia mechi za Simba na Yanga ni Mwinchui. Mwinchui kachezesha mechi ya Simba na huku kwa Yanga ndo kachezesha nyingi.
Nyingi.
Lakini waliochezesha huku kwa Simba kwenye mechi za Yanga hawapii. Kuna nini?
Mbona waliochezesha za Simba pia na huko za Yanga pia huko na sio wengi?
Ni Mwinchui tu.
Ndio amechezesha huko na huko. Sasa kwa nini?
Lakini huku kachezesha moja.
Huku kwa kina Omari Mdoi hatuwaoni tena kwenye mechi za Yanga.
Sasa jemedari na Kamanda Jeffrey.
Yes.
Kamanda mwenyekiti ukimsikia anakuambia yeye sio tatizo kujirudia, lakini tatizo linakuja pale ambapo wanashindwa kuzitafsiri vizuri sheria 17 za mchezo wa kabumbu.
Kujirudia rudia. Yes. Of course,
Sasa kosa liko wapi hapo?
no, unajua Mkai, cha kwanza kabisa mimi msimamo wangu huwa unaeleweka.
Naam. Ndio.
Mimi waamuzi huwa siwajadili, nimeshazoea. Wala hata hamna kitu chochote kipya kwangu kinachonishangaza, kwa sababu waamuzi hawa hawa ndio waliruhusu bao la mkono la Baka. Waamuzi hawa hawa ndio tushawahi kuwaona. Kuna mechi ile alikuwa ni Mayele yule alijipiga mpira usoni ikawa penati,
Kafanyaje?
Yeah.
ndio ilivyokuwa ile.
Na tukio la ajabu zaidi lilitokea wakati goalkeeper wa Lipuli, goalkeeper wa Yanga alipodaka mpira ukaingia, alafu mwamuzi akasema kona.
Kwa hiyo mimi hamna ambacho sijawahi kushuhudia kutoka kwa waamuzi.
Lakini kamanda inabidi wajadili kwa sababu ni sehemu ya maendeleo ya mpira wetu.
Yes, nakubaliana na wewe, nakubaliana na wewe. Mimi nimekumbusha tu kwamba waamuzi changamoto zao ni zile zile, na kama kuna yoyote anategemea zipungue, mimi namuomba ajiandae kisaikolojia au atafute mchezo mwingine wa kuunga mkono, au aangalie ligi nyingine, sio ligi ya kwetu.
Naam.
Hii ligi yetu waamuzi ndio hawa.
Lakini Jefu, tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya hichi tunachokifanya kabisa yani.
Naam. Mimi nakubaliana na wewe. Na I agree, I fully agree with you. Lakini wewe jiandae tu kisaikolojia kwamba hatutofanya vizuri zaidi ya hivi. Hiyo I promise you that.
Lakini
Sasa tukija kwenye swali lako Mkai, unajua wanaposema kwamba sio tu haki itendeke bali ionekane kuwa imetendeka, mwamuzi mmoja anapochezesha mechi 6 za timu moja, hata kama amechezesha vizuri, lakini unaanza kutengeneza doubts kwamba maanake unajua kwenye waamuzi wanatakiwa kuzijua tabia za wachezaji, mienendo yao.
ndio. Ndio.
Yani anajua kabisa kwamba huyu jemedari ni mkali, huyu ana matusi matusi, huyu Juma Ayo labda anacheza rafu, huyu Ansi labda yeye ni mkimya.
Yeah.
Wanazijua tabia za wachezaji.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.